Mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
Ya, bwana, nimezipata taarifa bana. Nimezipata taarifa nikasema haiwezekani, lazima nikujuze kwa sababu mimi bana siwezi kukaa na vitu bana. Mimi ni kama bahari tu. Bahari haikai na vitu vichafu. Bahari inanyoosha maneno. Sasa bana, taarifa nilizonazo ni kwamba Simba wana haha kweli kweli kutafuta mshambuliaji. Yaani wanapambana sana kutafuta mshambuliaji kwa sababu unafahamu wanaachana na Jonathan Sowah. Lakini pia Selemani Mwalimu yuko kwa mkopo. Mwamba huenda akarudi kule Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca. Sasa pamoja na majina yote ambayo nimekutajia, pamoja na majina yote ambayo nimeshawahi kuyataja, jina ambalo limeingia rasmi kwenye meza yangu sasa hivi ni mwamba anaitwa Tedious Nkengi. Huyu Tedious Nkengi ni nyota kutokea Cameroon, raia wa Cameroon ambaye anacheza Stade Malien na Simba wanamfahamu huyu mwamba. Walikutana naye na aliwafunga kama unakumbuka. Wamecheza home and away na Stade Malien walifanya balaa zito sana kama unakumbuka. Sasa katika michuano ya CAF Champions League msimu huu Simba alikutana na hawa jamaa na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa bora sana. Kama unakumbuka, huyu mwamba alikuwa anavalia jezi nambari 34 na alifanya balaa zito sana sana sana. Kwanza umri wake, jamaa ana umri wa miaka 26, umri ambao ni prime time kabisa kwa mchezaji kucheza, na kwa uwezo alionao nafikiri ni moja ya usajili bora sana kama Simba atafanikiwa, na wameanza mazungumzo naye, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari mambo yanakwenda sawa, na wanasema mambo ambayo yapo ni kwamba huyu mwamba ana mkataba wa mwaka mmoja ambao Simba wanapaswa kwenda kununua au kuvunja ule mkataba na kumpata huyu mchezaji. Kwa hiyo mnyama anapambana kumpata Tedious Nkengi, raia wa Cameroon mwenye umri wa miaka 26, kwenda kureplace nafasi ya Jonathan Sowah. Uzuri wamemshuhudia na uzuri Simba wanamfahamu. Kocha pia ameona namna ambavyo mwamba anaweza kucheza. Sasa faida alionayo Nkenge, anatumia miguu yote, anatumia mguu wa kulia, anatumia pia mguu wa kushoto kwa ubora wa hali ya juu kabisa. Anafunga magoli ya mbali pia, lakini pia ana uwezo wa kuingia kwenye box na kuweza kuwasumbua au kuwagasi pia mabeki. Mguu wake wa kushoto una nguvu, wa kulia pia una nguvu, lakini pia anafunga kwa kichwa. So nafikiri utakuwa ni usajili mwingine mzuri sana kama Simba atafanikisha hili dili, na hawapaswi kuremba kwa sababu ni ngumu sana kupata mshambuliaji wa kati kwa sasa Afrika Mashariki, Afrika nzima kwa ujumla, washambuliaji ni wachache sana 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 sana. Kwa hiyo unapokuwa unaona unapata mwanya wa kujaribu kufanya mazungumzo, usijaribu, fanya moja kwa moja, nenda na pesa mkononi kuhakikisha unampata huyo mchezaji. Ni moja ya usajili ambao mimi kwangu naupitisha kwa sababu nimemshuhudia, ana uwezo mkubwa sana. Na pale Simba Sports sasa hivi kuna kina Libasse, kuna kina Anicet Oura, kina Chama, hao wote ni wapishi wazuri sana ambao walikuwa wanahitaji tu kupata mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kufunga zaidi au kufumania nyavu. Lakini kwa sasa utaona wanaofunga zaidi ni viungo, kina Libasse, kina Anicet, kina Chama wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu katika eneo la ushambuliaji bado hawajampata typical number 9 ambaye ana uwezo wa kutembea na watu wawili watatu, ana uwezo wa kuwasumbua mabeki, ana uwezo wa kufunga kwa maana goal getter. So nitakwambia ni usajili mzuri.
Tadius Nkengi, kama mambo yatakwenda sawa, Simba Sports Club wanaweza wakawa na wachezaji wengi mara sana msimu ujao, wanaweza wakawa na wachezaji tishio sana msimu ujao, na hawapaswi kurupuka, wanapaswa kuongeza tu wachezaji wachache ambao wataenda kuwasaidia. Kwa upande wa ushambuliaji, kama tulivyosema, ilikuwa ni jambo la muhimu sana. Majina ni mengi sana ambayo yametajwa, lakini jina la Nkengi Tadius nafikiri ni moja ya sajili ambayo kama watafanikisha huenda ikawa ni sajili bora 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 kweli kweli. Wanapambana sana kuhakikisha pia wanapata kiungo mkabaji, nitakuletea jina lake, lakini pia wanapambana pia kupata fullback wa kulia wa kigeni ili aweze kureplace nafasi ya Shomari Kapombe, na huku pia wanapambana kupata kiungo mshambuliaji mwingine ambaye ana uwezo wa kwenda kuwabaka pale kina Chama, lakini pia vile vile pia wana mshambuliaji wa mzao ambaye pia wanafikiria kumpata hapa hapa nchini, nitakwambia pia ni nani. Lakini leo tusimame kwa Nkengi Tedius ambaye tumemshuhudia, mashabiki wa Simba wengi wanamfahamu, lakini pia hata makocha ukiwauliza wanamfahamu. Na taarifa ifikie, Yanga ndo wa kwanza walikuwa wanasukuma kete kumpata. Kama unakumbuka, msimu huu ulivyoanza kwenye michuano ya kimataifa, Young Africans walikuwa pia wanamtumia Lassine Koma kuweza kuona namna gani, kwa sababu pia ametokea pale Mali. Wanatamani sana ilikuwa kumpata huyo mchezaji, lakini walishindwa kufanikiwa hilo dili kwa sababu mchezaji huyo alikuwa na mkataba miaka 2 na alikuwa na mkataba mwaka mmoja na nusu ambao ulikuwa umesalia. Kwa hiyo ilikuwa sio kitu rahisi kuweza kumpata kutokana na pesa ambazo alikuwa na demand. Lakini kwa sasa Simba wao wameamua waingie kichwa kichwa waweze kumpata. Sio mchezaji mdogo, ni mchezaji mzuri, age yake inaruhusu, atawasaidia sana na atawafaa kweli kweli. Ingawa wanaingia sokoni, wanafanya maingizo ambayo yataenda kuongeza kitu. Kwa sasa Simba hawafanyi usajili ambao utaenda labda pengine kuharibu kabisa mfumo ama format ya timu yao, kwa sababu ukileta wachezaji wengi sana pia unaweza ukaharibu mfumo, ukaharibu pia mpangilio wa timu kwa ujumla. Lakini sasa hivi wanafanya maingizo machache ya kwenda kutiatia au kuongeza nguvu. Kama wanafanya maingizo ni pale kumsaidia Yusuf Kagoma kiungo mkabaji, kama ni kufanya maingizo ni pale upande wa goalkeeper, Yuru Kasale anaonekana hayuko sawa sawa. Kama ni pia ni kuongeza ni upande wa Shomari Kapombe pia pale, lakini pia kama ni kuongeza ni katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ni maeneo machache sana ambapo kina Nabi Kamara wataondoka, wataacha ya hayo magepu pia. Kwa hiyo naamini ya kwamba mnyama hatanii wala mnyama hachekeshi. Anachotaka kufanya zamu hii ni kuhakikisha anafanya usajili mzuri kwa utaratibu, kwa umakini sana, na kocha mwenyewe Steven Barker ndio anahusika katika kusajili, kwa sababu unaona amemleta Libasse Gueye, amemleta Anicet Oura, amemleta Olivier Ismail Toure, kina Chama wakaja wakaongezeka pale, kina Kibabage, hawa wote wameenda wameclick na wakafanya vizuri sana, wote wameingia kwenye mfumo na sasa wanafanya vizuri sana. Ndio maana sasa hivi ameachiwa mikoba afanye usajili kwa utulivu, kwa utuo, bila kukurupuka, ili Simba ije kuwa tishio sana katika msimu wa ligi kuu ujao, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu ya kwamba Simba alikuwa nafasi ya tano, ameshuka kutokana na msimu jana au msimu huu wameshindwa kufika hatua ya robo fainali wala nusu fainali wala fainali, wameishia katika hatua za makundi. Sasa wanajaribu kuboresha na kuongeza chachu kwenye kikosi chao ili waweze kufanya vizuri na kurudi katika nafasi ambazo walikuwa nazo, tofauti na msimu huu mambo ambavyo walikwenda. So Nkengi Tedius, umri wa miaka 26, ni mchezaji ambaye tunasubiri kuona kitu gani ambacho kama atafanikisha kuingia ndani ya Simba ndani ya muda mfupi, pengine tunaweza tukaona Simba tishio, Simba hatari sana. Endelea kusubscribe na kuja kuletea list ya wachezaji wengine ambao wanatua ndani ya Simba. Hata nikiwa chini ya maji utakuwa unazipata hizi taarifa bila shida yoyote. Muhimu ni wewe ku turn on notification na usubscribe pia, ili tuweze kuwa wakuwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante, endelea kuwa nasi.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.